Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema wako na uaminifu wako na fadhili zako. Asante kwa kutupenda. Umetufundisha jinsi ambavyo majina yetu yameandikwa mbinguni, na leo tena unataka kutufundisha kitu kingine kizuri. Mungu wetu, tuko tayari kujifunza tena kutoka kwako kwa Roho wako mwema. Karibu useme nasi tena leo katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote ambao tunaendelea kufuatilia vipindi hivi Isaya Kapagi TV na wengi ambao tuna share. Mungu awabariki sana. Nimeona subscriber wale wako wengi pale, wana subscribe pale. Mungu awabariki sana. Lakini sio hilo tu, natamani comment. Mtu una comment nini? Nini umejifunza? Nini ambacho unaona kimekubariki? Karibu, mimi nakaribisha nisikie watu wanasemaje. Mungu akubariki sana. Nitafurahi sana, usiogope, usiniogope, mimi ni binadamu kama wewe. Naomba nisikie kutoka kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa moja kwa moja leo tuna somo la kiroho sana. Tuna somo ambalo ni la kiroho sana. Ni wale ambao walio rohoni ndio wanaoweza kulisikia vizuri somo hili, na ni wale tu ambao majina yao yameandikwa mbinguni ndio wanaoweza kulisikia. Kama tulivyosema, kuna watu majina yao yameandikwa mbinguni, japo kanisani hawaji, kanisani hawapo, lakini majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Sasa leo haswa ni maalum kwa ajili ya watu ambao wako rohoni. Nitakwenda sana rohoni kwa watu ambao wako rohoni, naamini. Lakini hata kama hauko hujaokoka, unaweza kulielewa somo hili kwa sababu ni maneno rahisi tu, maneno ya Kiswahili kutoka katika Biblia. Somo letu la leo, uchungu wa kuacha makaburi ya baba zetu. Uchungu wa kuacha makaburi ya baba zetu. Nehemia 2 mstari ule, angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Nehemia. Sasa angalia Nehemia mlango ule wa 2 mstari ule wa 2 na mstari ule wa 5. Basi mfalme Nehemia huyo anasema, basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hili isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Anaogopa nini Nehemia? Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usio na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Point, makaburi ya baba zangu. Makaburi ni kitu gani? Tunachokizungumza hapa, tunachojifunza hapa, makaburi ni kitu gani? Kuna aina tatu za makaburi nitakazozihubiri leo katika ibada ya leo. Naomba utege masikio sana, usiache hapa mwanzoni ukazima simu yako au ukaacha kusikiliza. Kuna mambo mazuri sana ndani ya haya makaburi matatu ya msingi kuyajua. Makaburi ni kitu gani? Makaburi ni nini? Hilo ni swali linakuja mara moja kwa kila mtu. Makaburi ni kitu gani? Wote tutajua makaburi kwamba ni mahali tunapozika watu, sawa kabisa. Lakini twende mbali zaidi. Makaburini anakokuzungumza Nehemia, anasema makaburi ya baba zangu yameharibiwa. Hapa yuko mbali zaidi. Makaburini anapopazungumzia Nehemia ni mahali pa maziko, ni nyumbani kwetu walipozikwa marehemu babu zetu, vitukuu wetu, bibi zetu, virembwe wetu. Hapo ndipo panapoitwa makaburi. Labda kwenye ukoo wa kina Kapagi kwa mfano, au Mwanja, au kwenye ukoo wa Kabila lolote unalolijua, la Kichaga, la Kimdengereko, la Kifipa, la Kiyao, la Kizigua, kila watu wanako kwao, nyumbani kwao, ambako mtu akifa mara moja mtu huyo anarudishwa nyumbani kwao. Wapi? Kwenye makaburi ya baba zake, kwenye urithi wa baba zake. Hapo sasa ndipo tunapoita nyumbani kwetu, makaburini kwetu. Hapo umenielewa, si ndio? Rahisi tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele zaidi. Makaburini ni pahali ambapo mifupa ya wazazi wetu iko hapo. Wale waliokuwa damu yetu, ndugu zetu, walilazwa hapo, mifupa yao iko hapo. Wale ndugu zetu walitupenda, wakatutunza, wakatusomesha, wale ndugu zetu walituozesha, wale ndugu zetu wakatuelekeza njia nzuri, na kwa upendo wao hata sasa tunaishi. Wangetuua, lakini walitupenda ndugu zetu wale waliotangulia. Hatimaye leo tupo kwa mapenzi yao mema na upendo wao mkubwa, walitupenda, leo tunaishi na wakatuonyesha njia itupasayo kuiendea, sisi nasi tunaendeleza maisha. Sasa kila mmoja ameelewa. Sasa makaburini, naomba unisikilize vizuri sana. Makaburini ni pahali ambapo ukoo mzima tunafahamiana kwa majina ya ukoo wetu. Kwa majina ya ukoo wetu tunafahamiana. Ukoo fulani, ukoo fulani tunafahamiana. Hapo ndipo panaitwa makaburini, nyumbani kwetu. Sasa swali linakuja mara moja. Kwa nini mtumishi wa Mungu Yusufu? Kwa nini mtumishi wa Mungu Yusufu aliwaagiza ndugu zake Yusufu? Kwa nini aliwaagiza ndugu zake akawaambia, akawaapisha kwamba ndugu zangu, naomba mimi nikifa mnipeleke mifupa yangu iende nyumbani kwangu? Unajua, unaweza kujiuliza swali, kwa nini Yusufu alidai mifupa iende nyumbani kwao? Kwa nini Yusufu alitaka mifupa iende nyumbani kwao? Hebu tuangalie katika Mwanzo mlango ule wa 50 mstari 25 mpaka mstari 26. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 50 mstari 25 mpaka 26. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawajia ninyi nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Aha, kuna sababu kwa nini Yusufu anataka mifupa yake. Sasa wenyewe wakaongeza zaidi. Yusufu alipokufa wakamtia dawa, wakamtia dawa. Walipomtia dawa, manake wakampandisha Yusufu nyumbani kwao, kwenye makaburi ya baba zao. Kwa nini unajua? Kwa nini unajua? Kwa sababu kule ilikuwa ni nchi ya watu, kwa sababu kule kulikuwa ni makaburi ya watu. Alijua kule sio kwao. Kwa hiyo anataka arudishwe, mifupa yake irudishwe kwao. Kuna sababu za msingi ndani ya mifupa, kuna sababu za msingi ndani ya makaburi. Unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie mpendwa? Kama unapenda nikwambie, utaniitikia kwa furaha. Haleluya! Hata kama unasikiliza simu yako utaniitikia kwa furaha. Unapenda nikwambie? Yusufu alidai mifupa yake ipelekwe nyumbani, hakutaka izikwe kwenye makaburi ya Wamisri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yusufu alijua kila makaburi au kila familia ina mila zake, ina desturi zake. Asifiwe Bwana. Kwa hiyo Yusufu sasa alijua kwamba hawa Wamisri ni wachawi. Ukisoma katika Isaya 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ni nchi za wachawi zile. Kwa hiyo Yusufu akasema, haikubaliki wazazi, mimi Nikazikwe kwenye miungu, nikazikwe kwenye makaburi, kwenye uchawi wa Wamisri. Mtoe hapo fasta, mnipeleke kwenye makaburi ya baba zangu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yusufu alitaka azikwe kwenye makaburi ya baba zake, ya wazazi wake. Hakutaka azikwe kwenye makaburi ya Wamisri ambao si baba zake, si wazazi wake. Alijua hawa ni wachawi, asili yao ni wachawi. Yusufu alikataa, akasema mnipeleke mimi na mifupa yangu iende nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko siri kubwa sana, iko siri kubwa sana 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 kwenye makaburi ya wababa zetu au nyumbani kwetu. Kuna siri kubwa sana. Unajua sisi hapa tulipo ni makabila tofauti. Kuna Wanyakyusa hapa, kuna Wasafu hapa, kuna Wandengereko hapa, kuna Wafipa hapa, kuna Wamwela, kuna Wayao, kuna makabila mbalimbali tuko hapa tunasikiliza neno la Mungu pamoja na wewe unasikiliza katika mtandao. Kila mmoja ana kabila la kwake. Na kama kila mmoja ana kabila lake, tunaweza tukawa wote Wachaga au Wanyakyusa au Wahehe au Wafipa au kabila lolote tunaweza kulitaja, twaweza kuwa kabila moja. Lakini katika kabila moja hilo la Kinyakyusa, mila na desturi zetu ziko tofauti. Nini ninachozungumza? Manake utaratibu wa makaburi yetu uko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa unaona, kwa mfano kule Mbeya, mimi nafahamu hata mikoa ya Dodoma ile, zamani ilikuwa chifu akifa, basi chifu akifa anachukuliwa mwanaukoo anazikwa pamoja naye, na anazikwa mvua inanyesha, na wanamzika majira fulani, saa fulani, labda usiku, ndipo wanamzika. Chifu anazikwa pamoja na mtu aliye hai, wanasema anamsindikiza. Angalia mila hizo, lakini ni kabila moja. Lakini wakati kabila moja hilo, kabila moja la Kinyakyusa, lakini hawa kila mtu katika ukoo wao, ukoo wa jina lao, wanazika tofauti. Hawa wengine unaona, hawa wengine wanachinja ng'ombe, wanachinja ng'ombe. Nataka ujue siri ya makaburi na mifupa iko siri kubwa sana hapo. Unapenda nikwambie mpendwa? Uko tayari kusikiliza dada yangu? Utaona wengine sasa, mtu akifa wanachinja ng'ombe. Wanachinja ng'ombe wapi hapo? Makaburini kwa baba zao. Wanachinja ng'ombe, baba kafa, bibi kafa, shangazi kafa, wanachinja ng'ombe. Ng'ombe analiwa pale, wanachukua ile damu kidogo, wanachukua ile nyama kidogo, wanaenda makaburini, wananuiza, wanasema maneno yao, halafu wakisema maneno yao, halafu nyama nyingine inapikwa, watu wanaendelea kula. Lakini sio hilo tu, makabila mengine wanatoa sadaka ya pombe mbege, anatoa sadaka ya pombe ya mbege, anachukua ungo wa mti wa mbao, alafu anachukua pombe mbege. Ndugu yao akifa, wanaenda wanazika ndugu yao pale, na pombe inanyweka na makaburini kule, na maziwa na mbege. Kwa hiyo ni ukoo mmoja, lakini mambo yake yako tofauti. Ni ukoo mmoja, lakini tambiko lao liko tofauti. Wengine wanatoa mbuzi, unaweza kuona. Sasa wapendwa, hayo yote yana maana kubwa sana. Ndio maana tumekuja kanisani ili tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua hilo linakuwa ni agizo, ni agizo mahususi la kuchinja huyo mnyama mbuzi. Ukienda maeneo mengine Kilimanjaro wanachinja kondoo, sio mbuzi, kondoo. Lakini hapo hapo ni kabila moja la Kichaga, maeneo mengine wanachinja kondoo, maeneo mengine wanachinja mbuzi, maeneo mengine mtoto. Wewe si kijana wa juzi tu, wewe si mama wa juzi tu. Waulize wazee, tunajua vitu vingi. Unajua uzee ni dawa. Bwana asifiwe. Tunajua vitu vingi. Wazazi wetu waliotutangulia walikuwa wanafanya mambo haya, walikuwa wanafanya mambo haya, walikuwa wanafanya mambo haya. Kwa mfano, kwenye makaburi fulani ya fulani utakuta ukoo huo wana mfereji wa maji Ambao umepita kwenye mashamba ya watu, watu wanautumia kunyweshea mashamba yao, na sio tu kunywa, kuosha vyombo na kufulia nguo, lakini hasa mwenye mfereji huyo anatambulika ni fulani kwa jina lake, kwa jina lake, kwa ukoo wake. Kwa nini? Kwa sababu ule mfereji wa maji alipokuwa amechimba na kuruhusu maji yatoke, alimtoa mtoto wake. Kwa hiyo kuna sheria mbalimbali huko nyumbani kwetu, huko makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, bila kujua makaburini nyumbani ndiko kumebeba siri ya maisha ya watu wengi na hatima ya maisha yetu. Wengi hatujafahamu. Wengi mpaka muda huu wanaongozwa, tunaongozwa, tunapewa maongozi, maelekezo kutoka nyumbani makaburini, kutoka nyumbani kwa baba zetu, kule tulikozaliwa, kule tunakozikwaga, kule makaburini kwa baba zetu ndiko kunatoa maelekezo maisha yetu ya sasa hivi yaishi vipi. Unaweza kuwa umeokoka uko hapa, lakini bado unajikuta bado unaota ndoto za kinyumbani nyumbani sana, za kula nyama sana, unakula kula nyama sana, unaota ndoto. Maanake ni kitu gani? Au unafukuzwa na nyoka mweusi, au unaota ndoto waliokufa zamani, mnaongea nao, mnazungumza nao, mko pamoja, mnakula nao, mnashauriana nao. Hii inaonyesha kwamba bado, hata kama unasema nimeokoka, bado unaongozwa, unaelekezwa na maagizo kutoka makaburini, kutoka kule nyumbani kwenu. Ndicho ambacho kinakuongoza, ndicho ambacho kinakuelekeza. Na ni lazima ili mambo yako yanyoke, ili mambo yetu yanyoke, ili biashara zetu ziende vizuri, ili kazi zetu ziende vizuri. Wakati mwingine hata kazi kupata ni lazima uende kwanza makaburini nyumbani. Ukienda makaburini nyumbani ndipo unapata kazi. Uende ukatoe sadaka ya maziwa kwa mfano, ukanuize maneno kwenye kaburi la babu marehemu, uende ukatoe mbege au ukafanye kitu chochote kile, ndipo ukirudi sasa unapata kazi, unapata kazi. Unaona? Kwa hiyo kuna familia mpaka hivi tunavyojifunza somo hili, kuna familia ambazo mpaka saa hizi wanaongozwa na mila na desturi za nyumbani za kule makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza furahia kabisa, unaweza furahia ukasema, kwani mtumishi wa Mungu kuna ubaya gani? Wewe mwenyewe mchungaji umetuambia kwamba wale walitupenda ni wazazi wetu, walituolea na wake, walitusaidia kwa mambo mazuri mengi. Kwani kuna ubaya gani kwenda kule nyumbani makaburini kwa marehemu, twende tukawaombe wafu, tukasemezane nao? Kwani kuna ubaya gani? Hakuna shida yoyote ile. Oh. Kuna mambo yamefichika mabaya na machafu na machungu. Kuna mambo ambayo yamefichika katika makaburi, kwenye makaburi ya nyumbani. Kuna siri kubwa sana imefichika nyuma yake ambayo watu wengi hatujaijua, na Mungu leo anataka tufahamishe katika jina la Yesu. Mungu anataka leo atueleweshe katika jina la Yesu. Nataka tuulizane swali sisi wenyewe tunaposikiza somo hili. Hivi kwa nini ukienda kwa mganga wa kienyeji, kwa nini sana anakwambia vema, wewe unaumwa na ndugu zako mnaumwa, sasa nitafanya hivi, mimi mganga nitakuja nyumbani kwenu kwenye makaburi ya baba zako, inaonekana hapa umekorofisha mizimu ya babu yako. Hivi unajielewa? Unaelewa kwa nini waganga wanapenda hivyo? Na atakuja hapo, ataenda mpaka makaburini na yeye mganga atachimba chimba huko, ataweka dawa huko. Kwa nini? Kuna siri kubwa. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Au siku hizi kuna watumishi wa Mungu wengi sana, hususan hawa mitume na manabii wanaojiita mitume na manabii. Naomba muogope sana. Ukimsikia mtu anaitwa profeti sijui nani, ogopa sana. Mtume na nabii mthibitishe kwanza. Tuna mitume wa uongo wengi. Unaenda kwa mtume Mimi nimeona kabisa mtume anamwagiza mtu ameenda kuombewa kwake, anamwambia sasa, ili upone, ili upate kazi, nenda makaburini kwa baba yako, nenda kaombe pale makaburini. Ukishaomba pale makaburini, wewe na kuhakikishia mambo yako yatanyoka. Alafu nenda katoe na sadaka. Mitume hawa wanazungumza hivyo, nenda ukatoe sadaka. Au nikuulize swali lingine, ndugu yangu msikilizaji, kwa nini baadhi ya mitume na manabii tulionao katika nchi hii ya Tanzania huwa wanajiita majina ya mizimu ya baba zao? Sio kama umewahi kufuatilia kitu hicho. Na jina langu Isaya Kapagi ndio jina langu kabisa. Sasa unakuta najiita mimi ni mtume fulani wa fulani, jina lile ninalotamka la mzimu wa nyumbani. Maana yake hiyo huduma haiendeshwi na jina la Yesu. Maanake Yesu amefanyika tu kama chombo, lakini hiyo huduma inaendeshwa na mzimu wa ukoo wa huyo anayotaja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa makaburini, kuna siri kubwa. Ndio maana anajiita jina, mimi ni mtume fulani wa chifu fulani. Hatangaza habari za Yesu huyo, anatangaza habari za mizimu ya nyumbani kwao. Tuwe makini nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Unajua saa imefika, saa ipo. Yesu akasema saa yaja ambapo atawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, na saa hiyo ipo. Saa hii ndiyo sasa ambapo injili tutaianika wazi wazi. Wale ambao wanamchonganisha Yesu na Mungu watatumbuliwa kwa jina la Yesu, na injili itaanikwa wazi wazi. Yesu anajitegemea Yesu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna kwa jina la chifu fulani. Chifu fulani, hiyo ni mizimu. Hizo ni ibada za makaburini, ibada za mizimu. Yesu atajidhihirisha mwenyewe nyakati za kumalizia. Bwana apewe sifa, Bwana asifiwe. Mtu unakuta ana mtume au mtumishi wa Mungu fulani, lakini jina lake analolitaja linaloshamiri sana ni jina la bibi yake aliyekufa, jina la mama yake mzazi. Hilo ndio linalotukuka sana. Ndugu zangu, makaburini ni kitu kibaya sana, watu hawajafahamu. Makaburini kule walikozikwa ndugu zetu ni pahali pa hatari. Shetani mwongo anasema hivi, unajua wazazi walitupenda, walikuwa ndugu zetu, walitulea, wakatuacha tuwe hivi tulivyo. Kwa hiyo ule upendo unaendelea mpaka sasa. Inabidi tuwapende wale waliokufa, inabidi tuzungumze nao, inabidi tuwapelekee chakula, inabidi tusemeseme nao, maana walikuwa ndugu zetu, walitupenda. Na ni kweli ukiongea nao wana uwezo wa kukutendea neno lolote lililo jema, wanaweza kukufanyia miujiza. Unaona shetani alivyo? Ndio, ni vizuri twende kwa wazazi waliokufa, twende tukaseme nao, twende tukaongee nao, wale ni ndugu zetu. Rafiki zangu, nataka nikwambie, shetani ni shetani, ni muongo na ni joka, ni simba tena. Shetani ni joka tena, ni kama chui. Mtu akishakufa mara moja ni hukumu. Kama alitenda mema anaenda mbinguni, kama alikuwa mnywa gongo, mnywa mbege, anaenda jehanamu ya moto moja kwa moja. Sema amina. Sema amina. Mtu akifa hana mapenzi tena na wewe uliye hai, wala hajui kitu chochote ambacho kinazungumzwa tena huku, hana habari, wala hawezi tena kukupenda kama pale mwanzo. Haelewi kinachoendelea duniani. Mhubiri mlango wa 9 mstari ule wa 5. Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa. Ndiyo, mimi na wewe tunajua kwamba tutakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara malipo tena, hawana ijara tena, yani hawana malipo yoyote kwetu, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Huyo ndio Mungu anasema kumbukumbu lao la kutukumbuka sisi limesahauliwa, hawezi kutukumbuka. Mstari wa 6, mapenzi yao na machukio yao. Sikiliza, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao, Yaani kutupenda kwao au kutuchukia sisi au wivu wao Inasema kwamba imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Sema aha. Ndugu zangu, tusidanganywe na shetani. Anasema twende makaburini sasa kule Mbeya nyumbani kwetu tukaombe ili watusaidie. Twende kule Iringa tukaombe ili watusaidie. Huo ni uongo wa Ibilisi. Hizo ni mbinu za shetani. Kule nyumbani baada ya kuzikwa kuna baki mizimu. Mtu aliyekufa hana kumbukumbu tena. Ukishamzika mtu hana ijara tena, hana kumbukumbu tena. Pale nyumbani ndipo ambapo dhambi ilianzia. Angalia katika Ezekieli 16, Ezekieli 16 mstari ule wa kwanza na mpaka mstari ule wa tatu. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Ningeongeza hapo, makaburini kwenu. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Huko ndo tumezaliwa, huko ndo nyumbani kwetu. Hebu fikiria, hebu fikiria. Hata wewe mwenyewe msikilizaji, nisikilize mpendo uliyeko mahali hapa. Hivi miaka 80 iliyopita kule nyumbani kwako, pale nyumbani kwenu makaburini, Yesu alikuwa anafahamika? Hata miaka 50 iliyopita, hata 20 wakati mwingine, Yesu alikuwa hamjui kabisa. Walikuwa wazazi wetu ni watambikaji, waabudu miungu, waabudu mashetani, waabudu mizimu. Utaenda kijijini sasa hivi utakuta watu hawamjui Yesu hata, wanapapasa papasa tu, hawana habari ya Mungu kabisa. Lakini utakachowaambia mtu anaumwa, wanakuambia karogwa, twende tukaombe mizimu, twende kwa mganga wa kienyeji, twende tukawaombe waliokufa ili watutoe katika shida hiyo. Unaona? Kwa hiyo nyumbani kwetu, nataka kila mmoja ajue leo, kule makaburini kwetu, kule ni pahali ambapo mizimu imekaa pale. Tayari unaniuliza swali, kwani mchungaji, mizimu ni kitu gani? Mizimu ni mapepo ambayo ni idara maalum ambayo shetani ameitenga katika uwezo wake, katika umiliki wake. Ameitenga mipepo fulani inaitwa mizimu. Yenyewe inadili sana na watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu ni mapepo tu, lakini yenyewe inadili sana na mtu aliyekufa. Wanamchukua sura yake, alafu wanamleta. Wakimleta sura yake, halafu kimuona, unasema unaongea naye, unasema unazungumza naye, unamwona ni mtu kabisa, unamwona ni mtu kabisa. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo, kama mara mbili mara tatu hivi, hivi vitu vimewahi kunitokea. Unajua Ibilisi huwa anamjuaga mtu kazaliwa tarehe ngapi, jina lake ni nani, anamfuatilia, anajua huyu bila shaka atakuwa mtumishi wa Mungu huyu. Anaanza kupambana na wewe mapema ili kukudhibiti. Lakini asante Yesu, mimi nimeshinda sasa, namtumikia Bwana. Ni mara kadhaa nimewahi kuona mzuka kabisa wa mtu fulani, alikuwa anaitwa mzee fulani, anaitwa fulani. Huyo mzuka, huyo mtu namfahamu, huyo hapo naona anapita, lakini sasa sijui ni kijana mdogo, sielewi. Sasa nashangaa nikienda kuambia wakubwa wangu, nawaambia nimemwona mtu fulani yuko hivi mahali fulani kwenye nyumba fulani, ananiambia aha, yule mtu ni mzee fulani, ni mzuka. Sasa unaona, ni Mungu alikuwa ananifundisha kwamba mchungaji, angalia, kuna mapepo ambayo yanavaa sura ya watu waliokufa, na hiyo mipepo ikivaa sura ya watu waliokufa inatokea, inaongea na koo fulani fulani na makabila fulani fulani, wanaiamini, wanaikubali na kila wanachoagizwa wanafanya. Kanisa tuwe macho, hatupasi kufanya maagizo ya shetani katika jina la Yesu. Wanadamu tuwe macho, hili ndiyo neno la Mungu. Mhubiri 9:5, waliokufa hawana ishara tena, hawana malipo tena, hawana mapenzi tena, hawana husuda tena ya kutuambia kitu chochote sisi kwamba tufanye hivi au atupe kazi. Yale ni mapepo, kwa sababu umekubali, umeenda ukatii yale maneno ya mizimu, yale maneno ya mashetani yamekwambia urudi nyumbani ukatambike, ukaenda ukamfuata shetani, utafanyiwa miujiza. Shetani ana miujiza mikubwa tu. Unapenda nikwambie?
Unapenda nikwambie? Kwani Musa alipoibwaga fimbo yake chini ikageuka nyoka, wachawi wa Misri hawakufanya hayo? Si walifanya pia? Si walifanya pia? Nasema si walifanya pia? Ndio maana ninawashangaa sana vijana wa siku hizi, watu wa siku hizi, wamama wa siku hizi. Wao wanakurupuka kurupuka tu. Wakisikiliza hapa mtume na nabii anahubiri, anafanya miujiza mikubwa, wanajua ni Mungu tu anafanya miujiza mikubwa. Hata shetani anafanya miujiza mikubwa. Hatupaswi kumfuata mchungaji kwa sababu ya miujiza. Tumfuate mchungaji kwa sababu ana neno la kutulisha katika jina la Yesu. Ana neno la kutufaa katika jina la Yesu. Ana neno la kutuingiza katika uzima mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumeokoka, lakini ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu wakubwa na wadogo bado ni watambikaji. Hata sasa bado umeokoka na jina lako kabisa linatajwa kwenye kitabu cha mbinguni, lakini bado nataka nikwambie, bado shetani akitumia hiyo mizimu anajaribu kuja kukujia tena, anajaribu tena kukujia tena, ili nione kama nitamrudisha vipi Neema, nitamrudisha vipi huyu dada Catherine, nitamrudisha vipi huyu Isaya arudi tena kutumikia miungu ya baba zake. Kwa nini? Unajua? Kwa sababu sema aha, wale waliobaki nyumbani wanalo jina lako Isaya. Wao hawaamini Yesu, wanachoamini ni ile miungu ya baba zao. Sasa nisikilize. Kwa hiyo hawajui wanapoenda kwenye matambiko yao, japo we huendi, lakini wanalitaja jina lako, wanasema Neema, miungu ya babu zetu, mizimu ya babu zetu, mumkumbuke na Neema, mumkumbuke na huyu ametutoroka kwenye zizi letu, amekimbilia kwa warokole. Wao wanasema kwa warokole. Kwa hiyo tunaomba mumkumbuke, tunaomba mumkumbuke. Ndio maana sema aha. Watu wengi wakishaokoka utagundua jambo moja linawapata, hata wewe limekupata hilo. Unatamani mara nyingi ukikuta tu majaribu unasema acha nirudi nyuma, acha niache wokovu. Aha, unaona? Yaani jaribu likikupitia tu, hata kama mchungaji amekuhubiri kiasi gani, unakuta moyoni unawaza acha tu nirudi nyuma, acha tu nipumzike kidogo, nisiendelee kwenda kanisani. Shida ni nini? Unajua ni wale mizimu wanataja jina lako. Na mwezi wa 12 ndo mbaya sana. Mwezi wa 12 ndo mbaya sana. Warokole wengi sana wanarudi nyuma kwenye wokovu mwezi wa 12. Angalia na mwezi wa kwanza, angalia mpaka mwezi wa pili, utawaona kanisani mwezi wa tatu. Ukiona mtu anakorofisha ameokoka, anakorofisha mwezi wa 12, unajua ndio yale Kapagi alinifundisha, ndugu zako wanataja jina kwamba huyu ametoroka kwenye zizi letu, mizimu mrudisheni. Ndio maana unatamani kurudi. Aha, sema aha. Hesabu 14, oh, wana wa Israeli wakasema, oh, watu tuliowaona katika nchi ile, oh, ni warefu, sisi mbele yao tulionekana kama mapanzi tu. Wakasemaje? Wakasema na tuweke mtu awe kiongozi wetu, tukarudi tena Misri. Unaelewa maana yake nini? Hawa Waisraeli Mungu amewatoa kwa mkono wa Musa, wanaenda Kanaani, wameambiwa ahadi nzuri wanazokwenda kuzipata, lakini sasa wanasemaje? Tuweke mtu turudi Misri. Ukiangalia sana, wako Waisraeli wengi, ni miaka 400 sasa imepita. Yusufu alisema mifupa yangu ipelekwe nyumbani, miaka 110 tu walirudisha nyumbani kwao. Sasa hapa miaka zaidi ya 430 miaka Wayahudi ndio wanakuja kutolewa ili warudishwe katika nchi yao. Sasa wanapofika njiani wanakutana na majaribu. Angalia wanachokizungumza, tumweke mtu turudi tena nyumbani kule Misri. Hawajui kwamba nyumbani kwao ni Israeli. Hawajui nyumbani kwao, makaburini kwao, kwenye kaburi la Ibrahim, Isaka na Yakobo ni Israeli, ni Yerusalemu. Walikuwa hawajui kitu hicho. Wanataka kurudi kwenye makaburi ya baba zao. Kuna manuizo ya mizimu yanawarudisha. Ndio maana wapendwa wengi hata sasa wameokoka, lakini ndani ya mioyo wamesharudi nyuma zamani. Sema aha. Unaweza kuwa na mtu kanisani lakini sharudi nyuma zamani. Ni mtu wa kukata tamaa tu, karudi nyuma. Nini? Mizimu imemrudisha nyuma, makaburi ya baba zake yamemrudisha nyuma. Ni mtu wa kuvunjika moyo tu.
Ya unajiona umeokoka kweli, na hata kanisani unaenda kweli, lakini unaenda ili mradi wakuone, kwa sababu watu wamejua umeokoka. Sasa unaenda ili wakuone, lakini kwa kweli wokovu huupendi. Sema aha. Yesu humpendi. Kwa nini? Mizimu ya ukoo wa baba yako ndiyo inayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwenu kuna mizimu imekalia familia yenu miaka mingi, vizazi vingi vilivyopita, imekalia ukoo wenu. Hiyo mizimu ambayo nimekwambia ni mapepo yamekalia familia yenu. Rafiki zangu, nataka nikwambie mizimu ni mabaya sana. Shetani hanaga urafiki na mtu, hanaga urafiki na binadamu. Roho za mizimu ni mbaya sana, zinazopatikana makaburini, nyumbani kwetu, nyumbani kwenu, kwenye makaburi ya baba yako na mama yako. Mizimu ni mibaya sana. Mizimu ina roho mbaya sana, inaumiza sana, inawatesa watu wengi sana, wanaume kwa wanawake. Watu wengi hatufanikiwi. Unaweza ukafanya biashara, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukafanya biashara, inakorofisha, haiendi. Unajiuliza, kwani tatizo langu ni nini? Kwani shida yangu ni nini? Kumbe mizimu inapambana na wewe. Huyu si amejifanya ameokoka, sasa nataka tushindane naye ili tumrudishe huko nyuma, haribu biashara zake, haribu kazi zake, kila atakalolifanya liwe ni baya kwake. Na wewe huelewi, huelewi. Leo naelewa, mizimu ndio inayofanya kazi kushughulika na wewe. Nataka tutoke kwenye makaburi leo baba zetu katika jina la Yesu. Ndugu zangu, kuna wengine hawaowi kabisa, haowi. Nimekaa na kaka mmoja, jina lake nalihifadhi. Yule kaka ni mtu mzima, alikuwa na miaka kama 40 hivi, lakini haowi, haowi. Nikatafiti ndipo nikajua, wakaniambia, unajua huyu mtu mwanaume huyu alikufa bibi yake. Alipokufa bibi yake, basi wakasema sasa huyu kaka aliye mdogo aliye hai duniani ndio tunampa kwamba huyu bibi anapokufa awe na mume wake huko atakakokwenda kaburini, hawajui ataenda wapi. Kwa hiyo yule kaka akawa ni mke wa marehemu mama bibi aliyekufa. Sasa huyu ataoa? Nauliza, ataoa? Naongea na mtu amekuja kanisani au naongea mtu amekuja kutembea kanisani? Halo. Hawezi kuoa, hawezi kuoa, hawezi kuoa kwa sababu tayari anamilikiwa makaburini. Tamko lilitamkwa, huyu bwana Juma atakuwa ndio mke mume wa huyu aliyekufa. Kwa hiyo huyo anayeishi ana mke wake marehemu aliyekufa. Ndio maana sasa hawezi kuoa tena. Vivyo hivyo unaweza usiolewe ukajiuliza, kwa nini siolewi? Kumbe wewe hukujua ukiwa mdogo walimkabidhi marehemu babu aliyekufa. Yule babu aliyekufa wakasema huyu asiende mwenyewe, aende na mke. Yupi huyu aliye hai? Na jina wakampa huyo, nenda naye, huyu ndiye atakuwa mke wako huko unakokwenda. Si unajua baba zetu, babu zetu, haya mambo ya kiroho walikuwa hawayajui. Sasa kama wao walikuwa hawayajui, sisi tuyajue, alafu tukimbie kwa jina la Yesu, alafu tutoroke kwa jina la Yesu, alafu tuache kwa jina la Yesu. Wao wanajua tu, si ni mizimu ya baba na bibi na babu. Kwa hiyo haina shida, ina shida. Hiyo mizimu ndio inatesa watu wasioe, watu wasiolewe. Lakini sio hilo tu, amri kutoka makaburini ikishasema hutazaa, hutazaa. Kivipi inakuwa? Inakuwa hivi. Kama sasa wewe ni mwanamke kwa mfano, sasa umepewa baba aliyekufa ndo mume wako na wewe unaishi hai. Kiswahili kizuri, manake mizimu ya ukoo makaburini kwenu ndiyo ambayo imekumiliki. Na ndio maana usiku unaota ndoto unalala na mtu mjui, unalala na mwanamke hujui, na mwanamume humjui, na wengine wanaenjoy. Anaweza kuja kwa sura ya marehemu au anaweza kuja kwa sura ya mtu fulani unayemfahamu duniani, lakini huo ni mzimu wa babu yako marehemu aliyokufa. Haya sio ya kukaa nayo, yatoroke leo kwa jina la Yesu.
Haya sio ya kuenjoy nayo, yanatuvuruga tushindwe kuolewa, yanatuvuruga tushindwe kuzaa watoto, yanataka tuendelee kuzaa nayo. Na wengine unaweza ukawa umelala usiku karobo shaka, unaweza kuwa umelala usiku unaota ndoto, unaota ndoto, sema naota ndoto, unanyonyesha katoto kabisa, unachezea katoto namna hii. Kuna watu tunaishi nao, kuna watu wako hai na wengine wako makanisani wanaota ndoto, wanachezea watoto. Nataka nikwambie, wako watu wamezaa na mizimu ya babu zao, mizimu ya bibi zao, manake wamezaa na mashetani, wana watoto wa kishetani. Leo tuyafukuze kwa jina la Yesu Kristo. Come on. Yote nayaongea yapo kwako, unayafahamu. Unaota ndoto kabisa, eti unafunga ndoa, unafunga ndoa kabisa, unafanya sherehe, umelala unafunga ndoa, na mwanaume mwenyewe ukimwangalia wala umwelewelewi, kama kibabu babu fulani hivi, lakini una enjoy, umevaa shera na unaamka unasimulia mwenzenu, nimeota ndoto nafunga ndoa. Wenzako wanasemaje? Basi wakati wako wa kufunga ndoa ameshafika mwenzetu. Kumbe ni mizimu umefunga nayo ndoa. Kwa jina la Yesu, iko mamlaka siku ya leo, tutengane na hiyo mizimu kwa jina la Bwana wetu Yesu. Iko mamlaka kututenganisha, tutenganishwe na hiyo mizimu ya ukoo wetu, ya mababu zetu, ya bibi zetu, tutenganishwe na makaburi ya babu zetu. Wangapi anasema mchungaji Kapagi, nataka leo nitenganishwe na mizimu ya babu zetu kwa jina la Bwana. Wengine wamekasirika, wengine wamekasirika, wengine hawaitikii. Yeah, ni mizimu ikikaa ina nguvu, mizimu ikikaa ina nguvu, ikikaa ndani ya moyo inakwambia, yani sisi ni watu wazuri tu, ni watu safi tu, hatuna shida. Na utakuwa unasikiliza somo kama hili, unajisikia vibaya, unajisikia vibaya, unasikia mchungaji anaongea vitu gani? Mimi niichukie mizimu ya baba yangu marehemu, alikuwa ananipenda, alishakufa, alishaenda, hana faida kwako. Aliyekufa hana faida kwenye udongo, alishaliwa na siafu kalepo mbele za Bwana, hana faida yoyote kwako, hana faida kwako. Jina la Yesu mama, jina la Yesu peke yake ndilo linaloweza kutukomboa sasa. Jina la Yesu peke yake ndilo linaloweza kuwa msaada kwangu na kwako. Sema amina, sema amina. Ndio, mizimu ina mateso makubwa. Unaweza kukuta, sema ndio, sema ndio. Huruhusiwi kuzaa watoto zaidi ya wawili. Hiyo ni amri ya makaburi ya nyumbani imesema. Hauruhusiwi kuzaa watoto zaidi ya wawili. Utakazana nipate mtoto watatu ng'o. Utakazana nipate mtoto watatu ng'o. Mizimu makaburi ishapanga. Mwisho wa watoto wanaotoka katika familia hii ni watoto wawili, wa kike basi, wa kiume basi. Umezidisha watatu basi, tena umevunja mwiko. Hatujaona hayo, hatujaona hayo. Nauliza, hatujaona hayo? Mizimu hiyo, hiyo ndio amri ya mizimu. Mzae watoto hao tu basi. Na kweli unakuta mama alitamani azae watoto wengi, lakini alipofikisha watatu basi. Hiyo ni amri ya makaburi ya nyumbani kwa baba yako. Jamani, makaburini sio kuzuri, lakini sio hilo tu. Watu wengi huwa tunashangaa, hivi huyu mtu yeye anapenda kunywa pombe tu, akipata fedha tena msomi, msomi ana degree, msomi, lakini akipata pombe ni mbege tu, akipata pesa ni pombe. Pombe, ubora wa misi, kipumu, pombe tu, pombe. Huwa hatuelewi shida ni nini. Fuatilia mizimu ya baba yake, fuatilia makaburini kwao, utakuta kwao pia ni watu wanywaji wa pombe. Ndio maana huyo naye anaendelea kunywa pombe. Kwa nini? Anafuata amri na maelekezo ya mizimu ya nyumbani kwa baba yao. Unaweza kutoka leo kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu alipokufa, aliwashukia huko mizimu. Wako mizimu, nimekwambia ukitoka hapa duniani, hapo chini hapo kuna kilomita nyingi sana hapo chini hapo, kama maili 4,000 hivi hapo chini, juu yake kidogo hapo ndiko kunaitwa kwenye mizimu, ndio makao ya mizimu hapo na mapepo mengine yote.
Wako hapo ndiko wanakotoa maelekezo kwamba ukoo huu watakuwa wanywa mbege moja kwa moja, watakuwa wanywa ulanzi moja kwa moja, watakuwa wanywa wara wamisi moja kwa moja, watakuwa ni walevi. Ndio nashangaa hawa jamaa mbona ni walevi tu? Kwa nini? Ni agizo la mizimu ya ukoo wa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wengine ni wavuta sigara tu, yaani kaka mvuta sigara, baba mvuta sigara, babu mvuta sigara na bangi juu yake. Unauliza hawa kwani wapoje? Wao ni kuvuta bangi tu, kuvuta sigara tu. Mizimu ya ukoo baba yao. Toroka leo kwa jina la Yesu. Toroka leo kwa jina la Yesu. Wengine wanakula ugoro, wanakula ugoro. Bibi alikuwa anakula ugoro, marehemu akazikwa makaburini. Hilo ni agizo la mizimu liliagiza wote wawe wanakula ugoro. Hata usemeje, umeokoka lakini unajificha, unaenda unabuia ugoro, alafu unarudi tena uko ibadani, unaimba, unarudi baadaye, kuna kiu. Hiyo ni kiu imetoka makaburini. Uzinzi. Kuna uzinzi ambao ni agizo limetoka makaburini. Fanya ufanyalo. Wachungaji waombe na kuomba, lakini zinaa kwako ni kama chakula. Ni madhabahu yenu, ni makaburini kwenu, kule nyumbani kwenu, madhabahu ya mizimu ya makaburi ya nyumbani kwenu. Wao wameamuru muwe hivyo, muwe wazinzi, muwe wazinzi. Dada ashikiki, baba ashikiki, amezeka, ana imvi kichwani kabisa, lakini ni mzinzi wa kutupwa, ana wake zaidi ya 10 mtaani, hashikiki. Hiyo ndilo agizo la mizimu limetoka agizo kwenye makaburi ya baba zetu. Watu wengine ni waizi, ni mwizi kabisa. Yaani huwezi kumwambia acha, hawezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu, kwa sababu makaburi ya babu yake yametangaza huyu mtu awe mwizi mpaka atachomwa moto, atakufa, bado wizi unaendelea. Utasikia unaambiwa ndio huyu ndugu ni mwizi, hata babu yake alikuwa mwizi, hata babake mwenyewe alikuwa mwizi, au hata mama yake, mjomba wake alikuwa mwizi hivi hivi. Kwa hiyo hayo ndiyo mateso ya mizimu inayotoka makaburini nyumbani. Wengi tunapenda, nataka nirudi Christmas, nakusanya pesa nirudi nyumbani nikale Christmas. Wewe unaenda kutambika, unaenda kusikiliza mizimu inakwambiaje? Hapana, kwani kuna shida gani? Sinaenda kusalimia. Unaenda kupokea maelekezo kutoka kwa mizimu. Ndio maana unakuta kuna mtu ana kansa ya koo, anakufa na kansa ya koo. Kwa nini? Ukitafakari sana, hiyo kansa iko kwenye ukoo wao. Sema amina, sema amina. Kuna watu wengine wana pumu, pumu kabisa, pumu ya ukoo. Imetoka wapi? Imetoka pumu ya ukoo makaburini kwa baba zao, makaburini kwa ndugu zao. Kuna wengine wana chongo, utashangaa mama na chongo, bibi ana chongo, wewe na wewe una chongo. Sasa ukimwangalia mtu unamwangalia hivi, unauliza hivi vipi? Hiyo ni amri ya mizimu. Twaweza kuomba ukanyoka, twaweza kuomba ukanyoka, twaweza kuomba ukanyoka. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananipenda? Niendelee kwa jina la Yesu. Wapendwa, dhambi nyingi zinazotendwa chini ya jua chanzo chake ni mizimu. Ndio, dhambi nyingi zinatendwa chini ya jua hili, chanzo chake ni mizimu. Mizimu ina control maisha ya watu. Mizimu kutoka makaburi ya baba zetu ina control maisha ya watu. Tutoroke leo mizimu ya baba zetu, twendeni kwa Yesu. Twenzetu kwa Yesu. Twenzetu kwa Yesu. Twenzetu kwa Yesu. Come on. Tunaweza kutoka leo. Ukasema yatosha mchungaji, nimeona matendo mabaya machafu yanayotendwa nyumbani kwetu kijijini, uzinzi, ulevi, uchawi. Kama ukoo wenu ni wachawi, basi unashangaa wewe usiku ukilala unaota ndoto unaruka juu ya nyumba, unapaa usiku. Hilo ni agizo la mizimu. Tutoke tusitoke? Tutoke tusitoke? Watu ambao wanataka kutoka wanapiga kelele, inaonyesha wewe unapenda mizimu. Ndio maana naongea tena, mwingine amenyamaza kimya kabisa. Tutoke tusitoke? Tutoke tusitoke? Tutoke tusitoke? Twende mbele, si ndio?
Nimekwambia kuna aina mbili za makaburi ya nyumbani. Hiyo ya kwanza umeielewa? Wangapi wameielewa? Waniwekee mikono mbinguni namna hii. Haleluya. Sasa twende hatua nyingine, namba mbili. Makaburi namba mbili, haya yanaitwa ni makaburi ya dini kubwa. Makaburi ya dini kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile dini zetu kubwa, kule tulikokokea, kule tulikotokea, sio kokokea, kule tulikotokea, kule tulikoolea, kabla hujaokoka kuna dini ulikuwa unaenda kusali, kuswali, ulikuwa kwenye hiyo dini kubwa, ulikuwa huko, na umekaa huko miaka mingi, tukapata huko kipaimara kwa mfano, tukapokea komunio, sijui inaitwa komunio, sijui sakramenti, tukapatia huko. Ni makaburini kwetu. Nasema hivi, hizo dini kubwa huko tulikotoka na kwenyewe ni makaburini kwetu, ni nyumbani kwetu. Bwana asifiwe. Ni makaburini kwetu kwa baba zetu, mfano ule ule wa kwenye koo zetu, nyumbani kule kwetu. Tumesema ni makaburi ya nyumbani. Vivyo hivyo nako huku kwenye dini kubwa tunaona tuliyoyaona kwenye makaburi ya baba zetu, tunayaona tena kwenye dini kubwa hizi tena tunayaona yale maovu, yale mabaya tena yanafanyika huko kwenye dini kubwa. Aha, huko tulikotoka, huko tulikotoka tunaona aha, kumbe jamani, yale yale tulikuwa tunayaona tukayaacha kwenye makabila yetu, kwenye makabila baba zetu, sasa tunayaona tena haya tena kwenye dini kubwa, tunayaona tena kwenye dini kubwa. Unapoyaona tena makaburi kwenye dini kubwa, matendo ya makaburini kwenye dini kubwa, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la Yesu. Nasema kama utayaona hayo kwenye dini kubwa, wewe unazifahamu dini kubwa. Kisha ongea dini kubwa unafahamu. Sina haja kuorodhesha, sijui dini fulani, sijui dini fulani, sijui dini fulani. Wewe unajua, unakumbuka kabisa kwamba aha, kumbe na kwenye dini kubwa na kwenyewe kunaitwa makaburi ya baba zetu, si ndiko ulikozaliwa kiroho? Sema aha, na kwenyewe inaitwa makaburi, na kwenyewe kunaitwa makaburi ya baba zetu. Sasa Mungu anasemaje? Mungu anasema hivi katika Amosi mlango ule wa 5 mstari wa 21, anasema hivi: mimi navichukia sikukuu zenu na vidharau, nami sitapendezwa na makusanyiko yenu ya dini. Kuna makusanyiko ya dini ambayo Mungu hayapendi. Yepi maovu? Yepi machukizo? Bwana asifiwe. Unapoona uko kwenye dini kubwa hizo nilizozitaja, wewe unazijua, halafu unaona viongozi wa hiyo dini wanazini, wanagombana kanisani, eti zipigwe. Nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu. Asifiwe Bwana. Nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu, ni pahali pa ibada. Nyumba ya Mungu hata serikali inajua ni pahali palipojaa watu wenye hekima, watu wenye hofu ya Mungu, watu wenye kumcha Mungu. Nyumba yoyote inayoitwa kanisa ni pahali ambapo pana amani, pana utulivu, ni mahali ambapo tunakwenda kupokea neno la Mungu. Sasa unaambiwa aha, eti dini fulani, eti kanisa fulani wanagombana, ujue hiyo ni kaburi, ni kaburi la baba zetu, unatakiwa ukimbie kwa jina la Yesu. Haiwezekani viongozi wagombane kanisani. Ni Mungu anakuambia hawa ni makaburi ya baba zetu, ni kama mizimu tena imekuja hapa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa anachokiongea kwa jina la Yesu Kristo? Wewe umepewa masikio, umepewa macho ili usome Biblia, ili ufuatilie neno la Mungu. Kanisani sio mahali pa kuonyesha ubonsa. Kanisani, kanisa lolote sio pahali pa kwenda kugombana. Mimi nataka niwe mkubwa, mimi nataka niwe zaidi ya yule, tumshushe yule, mnichague mimi ndio niwe mwenyekiti. Ikifika hapo watu wanagombana, wanaanza kupigana kanisani, wanaanza kurushiana maneno kanisani, ujue Mungu alishaondoka kwa jina la Yesu. Ujue hapo ile ni kaburi, ni kaburi kama makaburi tuliyoyaona yale mwanzo. Hiyo ni dini sasa, ile imekuwa ni dini la makaburi ya baba zetu. Ukiona mafarakano hayo yanainuka, kimbia kwa jina la Yesu. Nasema ukiona hayo yanainuka, kimbia kwa jina la Yesu. Ndio nimekwambia uchungu wa kutoka kwenye makaburi ya baba zetu. Kuna uchungu. Unasikia uchungu. Mchungaji unaongea nini? Nikimbie, niondoke? Ndio, Yesu anasema kwamba kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na ninyi iweni watakatifu vivyo hivyo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15. Tunatakiwa tuwe kama Yesu. Lengo letu la kwenda kanisani sio ili tukaonekane kanisani, sio ili tukaongeza kanisa liwe na watu wengi. Lengo lako liyeketi kwenye ibada hii, lengo lako nisikiliza mahubiri haya, lengo lako ni kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Lengo langu ni kufika mbinguni. Hiyo ndiyo target yetu, hiyo ndiyo shabaha. Shabaha yangu, shabaha yako ni kumuona Yesu. Shabaha yetu ni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa kama shabaha yako ni kuingia mbinguni, kama shabaha yangu ni kumuona Yesu, Yesu ndiye anaongea na wewe leo. Anasema ukiona umekaa pahali kwenye hizi dini kubwa, ayayaya, umekaa kwenye dini kubwa, unaona watu wanafarakana, watu wanagombana, wanang'ang'aniana madaraka, wanaanza kupigana. Hey, mimi nataka niwe kiongozi, kwa nini hamkunichagua mimi ni kiongozi? Unasikia mzee fulani, mzee wa kanisa, si ndo kamroga fulani, kambadiliwe mzee ili yeye ndo awe kiongozi fulani. Unasikia kwa masikio yako, kimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kimbia. Yesu anapokusikizisha maneno hayo ni ili ukimbie. Yakobo 3, angalie Yakobo mlango ule wa 3. Yakobo sasa mlango ule wa 3 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 17. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na ya shetani. Na ya nani, watu wa Mungu? Na ya nani, watu wa Mungu? Hekima ya kugombania madaraka, hekima ya kupigana kanisani. Bundi ameingia kanisani, kanisa fulani, ujue Mungu alishaondoka hapo. Wamebaki watu na uchawi, wamebaki watu na ushirikina, wamebaki watu na uganga na kurogana. Wewe mtu wa Mungu, kimbia kwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani kumwambie, kama unakaa mahali pa namna hiyo, kimbia haraka sana. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Wewe umekaa na watu kwenye dini kubwa, si unaijua dini yenu kubwa, mko watu wengi, dini kubwa, lakini ugomvi hauondoki. Yesu leo anakuambia kimbia hapo kwa jina la Yesu, kimbia hapo kwa jina la Yesu, toroka hapo kwa jina la Yesu. Unasikiliza maneno haya pale ulipo nyumbani, nakwambia ukiona kanisa wanagombana gombana, misuguano suguano, fujo fujo, maneno maneno, mimi nataka mkubwa, mimi ndio niwe bosi, mimi ndio niwe mkubwa, ujue hapo Mungu ameshaondoka. Toroka kwa jina la Yesu, toroka kwa jina la Yesu, toroka kwa jina la Yesu. Hapo huendi mbinguni, hapo huendi mbinguni, hapo huendi mbinguni hapo. Ondoka taratibu, usiendelee kung'ang'ana nao na kusema ndugu yangu mimi unahitaji hiyo dini, yaani mimi tangu nimezaliwa na baba zangu so nakumbuka makaburi ya baba zako, tangu mimi nimezaliwa na baba zangu na babu zangu waliokufa wote dini yao ndio hii. Mimi nitakufa hapa hapa. Nataka nikwambie mchungaji, hata ukinichanja kwenye damu hii utaikuta anaweka jina la dini yake, utaikuta dini yangu Hapo kwenye damu, pole sana, chanja damu yako tuikute damu ya Yesu, sio jina la dini lolote, kwa jina la Bwana. Chanja damu yako kama kuna kuchanjagwa. Sijawahi kusikia kama wanachanja damu. Kama unachanja damu, waikute damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Hii ndio injili ya siku za mwisho. Kama una masikio sikia nielewe. Kama unataka kwenda kumuona Yesu, kimbia hapo. Usisikilize maneno wanakudanganya, wanakuambia. Mtu anasema mimi ni mfia dini hii, kwa mimi ni wa hapa hapa. Come on, hakuna anayeweza kuifia dini. Yuko mmoja Yesu, alitufia wanadamu, hakufia dini. Alitufia wanadamu ili twende mbinguni. Wewe kimbia, toroka, fuate Yesu sasa, mkimbilie Yesu sasa ili upate uzima wa milele. Wangapi wanasema mchungaji, baada ya kusikia leo mimi nitatoroka, mimi nitatoroka, mimi nitakimbia, mimi nitakimbia. Wangapi wananisupport wanasema mchungaji, mimi nitakimbia. Wangapi wanasema baba yangu, mimi nitakimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nashangaa, mimi mwenzako nilishakimbia zamani. Wewe unajikuta eti kiongozi wa kwaya mzinzi, mchawi. Ndio umeng'ang'ana tu hapo. Twaelekea mbinguni, twaelekea mbinguni. Unaelekea mbinguni wakati kiongozi wa kwaya ni mchawi, mzinzi, mwasherati. Oh, unakuta wengine wanaimba kabisa, hey, tutakusanyika mbele za Bwana. Wanaimba wamekazana. Hey, vipi nyie? Sisi ni waimba kwaya, tunaenda kuhubiri Injili. Humo kuna mazizi, humo kuna machawi, humo kuna maongo, humo kuna mwingine yana wake watano, wengine sita. Tunaimba, tunaenda mbinguni. Mbingu ya shetani ndio mtaenda, maana iko mbingu ya shetani chini kuzimu, lakini mbingu ya Yesu hawaendi wenye tabia kama za kwako. Uko makaburini, makaburi ya baba zako, makaburi ya dini la baba zako. Kimbia kwa jina la Yesu. Unapolisikia neno hili, kimbia kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema tutakimbia leo? Petro alikimbia, na wewe kimbia. Haleluya. Alikimbia dini kubwa, dini ya Mafarisayo, na wewe kimbia. Utakimbia? Paulo alikimbia awe kielelezo kwako, akaacha dini ya Mafarisayo. Tena Paulo alisoma miaka 25, alisomea Torati miaka 25, vile vitabu vya Musa vitano vilikuwa vinasomwa miaka mitano mitano. Paulo alipiga akamaliza. Alipomaliza akakutana na Yesu. Oh, na wewe kutana na Yesu siku ya leo. Kutana na Yesu siku ya leo. Paulo alikutana na Yesu. Kama unavyolisikia neno, huyu Yesu anaongea na wewe. Paulo akakutana na Yesu. Paulo hakuangalia nyuma, hakusema nianze kushindana na watu. Akageuka Paulo akamfuata Bwana Yesu. Na wewe mfuate Bwana Yesu. Haleluya. Andrea alimfuata Bwana Yesu. Filipo alimfuata Bwana Yesu. Hata Yuda Iskarioti aliacha dini ya kwao, aliacha dini ya kwao ya makaburi baba zao, akamfuata Yesu. Utamfuata Yesu pale ulipo? Utamfuata Yesu pale ulipo? Walikimbia, na sisi tukimbie. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, moja ya kichwa cha shetani anachotumia kuwapeleka watu jehanamu ya moto, moja, kuna vichwa saba. Kuna vichwa saba anavyovitumia shetani kuwapeleka watu jehanamu ya moto. Kimojawapo ni dini, siasa. Mwangalie mwanasiasa, haelewi mambo ya Mungu, hasikii mambo ya Mungu ya wokovu, hataki hata kusikia. Nataka nikwambie, mambo ya wokovu ndio njia, kweli na uzima kukupeleka mbinguni. Lakini Ibilisi akimkamata mtu kwenye siasa, hataki kusikia habari ya kuokoka, hataki kusikia habari kwamba kuna kuokoka. Na hata makaburi ya dini kubwa za baba zetu, na yenyewe mtu akiwa kwenye dini, shetani ni kichwa chake, hataki kusikia habari za kuokoka. Anasema hiyo ni dini mpya. Dini ni mkusanyiko wa watu walioamua kukusanyika pamoja kumtafuta Mungu, sio njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni wokovu. Bwana asifiwe. Yesu alileta wokovu. Haleluya. Achana na makaburi ya dini ya baba yako. Dini ya babu yako ni makaburi, achana nayo, twende mbinguni. Amka wewe unayesinzia, amka wewe unayesinzia. Dini ya babu yako, ya baba yako ni wachawi, kimbia hapo kwa jina la Yesu. Wanakuambia pombe kunywa kidogo, hiyo ni makaburi ya baba zetu, kimbia hapo kwa jina la Yesu. Unajua kiongozi wetu wa dini hatukatazi sisi kunywa pombe, anasema kunywa pombe kidogo lakini usilewe. Yesu amesema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna uasherati. Wewe kimbia sasa. Haleluya, haleluya, kimbia.
Kimbia, kimbia. Hilo ni kaburi la dini. Unaona kabisa watu ni wazinzi, ni wanadini, lakini ni wazinzi. Unajua hili ni kaburi hili. Haleluya. Wangapi wanaanza kunielewa vizuri? Wangapi wananielewa vizuri? Unajua mchungaji, kuna gharama. Ndio maana nimekwambia uchungu wa kutoka kwenye makaburi ya baba zetu ni uchungu, ni uchungu mkali. Sasa baba mchungaji, unasema nitoke kwenye dini hii kubwa, ni kaburi. Nakubaliana na wewe mchungaji, maneno naongea ni ya kweli. Kuna walevi pale, kuna wauza pombe pale, kuna wazinzi pale. Yaani hii mchungaji unaongea ni kweli, lakini sasa pale ndo nimebatizwa, pale ndo nimekomunika, pale ndo nimeoa, yule mchungaji ndo kaniolea mke. Sasa mchungaji, leo nitafanyaje? Kimbia kwa jina la Yesu. Yesu anarudi hata kuuliza ya kwamba ulikuwa unasali kanisa gani. Atakuuliza swali moja, je, ulilisikia neno langu la uzima la wokovu? Utasema ndio. Je, uliokoka ukakataa? Oh, niliogopa viongozi wangu wa dini. Atakupeleka jehanamu ya moto. Hii ni saa ya kukimbia. Kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Nasema kimbia kwa jina la Yesu. Mizimu imetoka kwenye makaburi baba zetu, sasa imekuja kwenye dini kubwa. Ni wabishi hao. Ukiwaambia habari hizi za Yesu, wanakwambia haya maneno ya walokole. Haya mahubiri acha wasikilize walokole. Haya sio mahubiri ya walokole. Sio kama unawajua walokole. Haya ni mahubiri ya watu wa njia ile. Watu wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Ukiona pahali panaleta mambo yasiyoeleweka, panaleta uasi, panaleta dhambi, panaleta kijicho, panaleta umbea, ni kanisani kumejaa kijicho, kumejaa umbea, kumejaa kutukanana, kumejaa mabishano, kumejaa vitu vya ajabu ajabu, ndoa mbili mbili, ujue hapo Mungu hayupo. Kimbia kwa jina la Yesu. Mshike mkono wako, mwambie umeyasikia hayo. Muulize umeyasikia hayo. Muulize tena, mwambie umeyasikia hayo. Mwambie ukiyaona hayo kwenye makaburi ya dini kimbia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya, haleluya. Kaburi namba 3, makaburi ya baba zetu namba 3. Sema, sema mzee. Makaburi ya kirokole. Makaburi gani? Makaburi ya kirokole. Ndugu zangu, siku hizi kuna makaburi ya kirokole. Makaburi ya baba zetu ya kirokole. Tuliokoka tangu mwaka 1970 na mtumishi wa Mungu fulani, mkuu fulani, bishop fulani. Niliokoka mwaka 80 kwa mkuu fulani, kwa baba fulani, kwa askofu fulani. Hilo nalo limekuwa kaburi. Kaburi la baba zetu. Sema, sema mzee. Tuko ndani ya kaburi la dini ya askofu fulani. Tuko ndani ya kaburi la dini ya bishop fulani. Ni nyumbani kwetu kweli. Tuliolea wake huko kweli. Tulibatizwaga huko kweli. Tukafundishwa njia ya uzima kweli. Tumemjua Mungu kupitia wao kweli. Tumeelekezwa upendo wa Kristo kweli. Na leo tunahubiri kwa sababu walitufundisha kweli. Lakini kadiri miaka inavyoendelea, shetani yule yule, shetani yule yule aliyewadanganya babu zetu wale wa makaburini ya kawaida, aliyewadanganya baba zetu wa makaburi ya kidini, kaingia kwenye makaburi ya kirokole sasa, kwenye dini ya kirokole sasa. Tumeingiliwa, nasema tumeingiliwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie tumeingiliwa. Mwambie makaburi ya baba zetu yasharudi hapo huku sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na kwenyewe siku hizi kuna kuchaguana, uchaguzi unapita. Wanamchagua, anatakiwa achaguliwe askofu. Anatakiwa achaguliwe askofu. Anachaguliwa askofu. Lakini afadhali angechaguliwa basi askofu vivi hivi. Anachaguliwa askofu na uchawi ndani yake. Huyu anaenda kuroga apate kiti cha uaskofu. Anatafuta uaskofu, makamu wa askofu, makamu wa askofu. Anatafuta kiti cha makamu wa askofu. Kanisa la kirokole, kanisa la Kipentekosti kabisa, limeandikwa kabisa Pentekosti. Unajua maana ya Pentekosti? Pentekosti ni siku ya mavuno.
Ni siku ya mavuno ya roho za watu. Pentecost. Lakini hilo kanisa la Pentecost, la wa Pentecost kwa majina yao, na kwenyewe kumeingiliwa makaburi ya baba zetu wa Kipentekosti, wa kiroho. Baba zetu wanachaguana, wanaenda kwa mganga kwanza, anapata dawa, halafu akipata dawa ndipo anachaguliwa, anaitwa askofu mkuu, anaitwa askofu kachaguliwa. Na ukiangalia kabisa, ukisikiliza ameenda kuroga, unasikia kabisa kaenda kwa mganga fulani. Hivi ni kweli? Tatizo wanadamu hatutaki kuambiwa ukweli, hatuamini. Ila tukiambiwa uongo hapo ndo tunaamini. Hapana, nilikuwa naongea uongo. Ni kweli, hajaenda, kaenda kachukua dawa ili apate hicho kiti, na kapata kiti. Mpendwa huyo, Mpentekosti huyo kapata kiti kwa kutoa dawa, kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na wewe uliokoka ili uende mbinguni, umeng'amua macho tu, umekaa hapo eti nitaendelea kuwa huyu ndo baba yangu wa kiroho. Basi nenda kwa baba yako aliyokufa makaburini kule nyumbani ukakae naye kwa jina la Yesu Kristo. Toka hapo, anza kukimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio. Ukiona bishop wako wa kirokole ameanza kuleta mambo ya makaburi ya baba zetu, kimbia mbio haraka sana. Nasema kimbia mbio haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasikia kabisa askofu kaanza kuacha njia. Askofu anaacha njia. Siku hizi masuruali kwake hayana shida, mapambo kwake hayana shida. Bishop wako wa Kipentekoste analichuja neno, anasema hii sawa tutafanya, hii hatutafanya. Mbona wa Pentekoste wote wanafanya? Come on, sio Pentekoste, angalia neno hilo, neno ndivyo linavyosema, sio Pentekoste inasema. Angalia neno linasemaje. Neno linasemaje? Neno linasemaje? Biblia inaniambia hivi katika Waebrania mlango wa 13 mstari ule wa 7. Waebrania, oyo neno la Mungu ni zuri sana. Waebrania 13 mstari ule wa 7 anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Mimi naongeza maaskofu, waanzilishi wa makanisa, waliowaambia neno la Mungu. Narudia tena, naongea na mlokole umekaa pale nyumbani unasikiliza. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Mimi naongeza mabishop, maaskofu wa kirokole waliowaambia neno la Mungu, sawa, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, sio mwanzo, mwisho wa mwenendo wao. Wanafanya nini? Wanapenda pesa kuliko Yesu. Wanafanya nini? Wanatukanana makanisani. Wanafanya nini hawa maaskofu? Wanagombaniana viti, vyeo. Oh, kwa kuangaliza, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Kama imani yao wanatuletea imani ya kugombana makanisani, tusiendelee nao. Ni makaburi ya dini ya kirokole. Kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la Yesu. Yesu ndiye anasema yeye Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Hujasikia Yesu kagombana na fulani, hujasikia Yesu kafanyiana figisu figisu na fulani na mchungaji fulani na mwinjilisti fulani. Yesu ni mtakatifu, aliusimamia utakatifu mpaka kaenda mbinguni. Maaskofu nao lazima wawe watakatifu. Ukiona askofu analeta figisu figisu tena wa Kipentekoste, kimbia kwa jina la Yesu. Nasema kimbia kwa jina la Yesu. Nasema kimbia kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Unasikia askofu mkuu kakengeuka, anapenda fedha kuliko Mungu. Yaani yeye fedha, pesa mbele. Askofu wa kanisa hili la Kipentekoste, pesa mbele. Kama huna pesa, amesema hatuji kukuzika ukifa. Sasa hata marehemu naye anakosa. Yaani askofu amesema usipotoa zaka, unatakiwa utoe zaka, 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 zaka. Usipotoa zaka, wewe sio mshirika, umeshaondolewa katika kanisa letu. Unajua askofu huyo sali kapenda pesa.
Amesema waangalieni sana wale waliokuwa wanawaongoza. Tuwaangalie sana, tuige mfano wao na kutazama mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kanisa limeingiliwa na kupenda pesa, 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 unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Ukiona kanisa watu wanapenda sana, nataka kanisa langu liwe kubwa, nataka kanisa langu liwe na maelfu na maelfu na maelfu ya watu. Uongo huo. Huyo askofu anataka pesa, anataka awe na washirika maelfu kwa maelfu, apate pesa. Watu waje kwa mpango wa Mungu, watu waje kwa makusudi ya Mungu. Shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukiona askofu amelegeza mafundisho, amelegeza neno la Mungu, hataki kuyashika maneno ya Mungu yote, hataki kuyafanya maneno ya Mungu yote, anapendelea, analaani walio chini yake, analaani washirika. Usipotoa zaka na kulaani, utakuwa umelaaniwa. Sasa jamani, Biblia inasema mtu na atoe kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mtu atoe kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Lakini mkuu wako, askofu wako wa dini, kanisa la kilokole, anakwambia mtu asipotoa zaka alaaniwe, amelaaniwa, amekufa, hata akifa hatutamzika, amekwisha kufa kiroho. Hiyo Biblia ya wapi? Hiyo Biblia ya wapi? Muulize mwenyewe, wewe unatoaga hiyo zaka? Nani alikulaani? Rapo, lazima tutoe maneno matamu katika midomo yetu. Siwezi mimi kama mchungaji nikakulaani hapa hapa nikakubariki, haiwezekani. Yakobo alikataa, alisema ndugu zangu, mambo hayo haiwezekani. Katika kinywa hicho hicho kunatoka baraka, tena kunatoka laana, haiwezekani. Je, shina moja, chemichemi moja inaweza kutoa maji matamu na maji machungu? Ukiona bishop anaanza kutoa laana kanisani, kuwalaani wengine, kuambia wengine wamelaaniwa, anaongea maneno ya kulaani laani. Ukiona bishop wako anaanza kushtakiana na watu wengine, wanashtakiana kesi, wanarumbana rumbana, ujue Mungu ameshaondoka. Haleluya! Ujue Yesu ameshaondoka. Haleluya! Nasema kimbia hapo kwa jina la Yesu. Nasema kimbia hapo kwa jina la Yesu. Yaani anza kujipanga, kimbia, kimbia, kimbia. Ujue askofu huyu ameshachanganya maandiko, ameshapenda pesa kama Balaamu. Haleluya, haleluya! Ndio watu wanapenda pesa sasa hivi, sio kupenda kondoo aende mbinguni. Watu wanapenda pesa kama Balaamu. Balaamu alikuwa ni kuhani mkuu. Balaamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Balaamu aliitwa na Mungu. Balaamu alikuwa akiomba, Mungu anamsikia, Mungu anafanya lile ambalo Mungu ametaka afanye, lakini Balaamu alipenda pesa. Oh, Balaamu akatamani fedha ya waganga. Ngoja nikwambie, anaweza kuwa mkuu wako wa dini, mkuu wako wa kirokole, lakini kapenda pesa. Hebu angalia maandiko haya, nitasoma kwa haraka katika Hesabu 22 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Angalia, huyu kuhani wa Mungu ni kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini alikengeuka kwa sababu ya pesa. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtumishi wa Mungu, makuhani wa Mungu, wameitwa na Mungu, wametufundisha maneno mazuri ya Mungu, lakini sasa mwishoni huku wanapenda pesa kama Balaamu. Balaamu alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Hebu angalia vile alivyokosana na Mungu Balaamu katika Hesabu mlango wa 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambalale za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori, mchawi huyo, mchawi huyo alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Huyu Balaki ni mchawi. Basi Akatuma wajumbe kwa Balaamu kuhani wa Mungu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaifunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa. Yaani mchawi, mfalme mchawi Balaki anamwita Balaamu, mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu, njoo uwalani wa Israeli, maana wana nguvu kutushinda. Mimi labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Angalia, Balaki mchawi anamwendea Balaamu mtumishi wa Mungu. Ndio watumishi wa Mungu tuka nao, wanawasikiliza hawa kina Balaki wachawi. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa kiganga. Kanisa sema, wakichukua ujira wa kiganga. Sijasikia, wakichukua ujira wa kiganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapo usiku huu, nami nitawaletea majibu kwa Bwana. Nani huyo? Mtumishi wa Bwana. Nani huyo? Balaamu. Amejiwa na hao wachawi, wanamwambia Balaki ametutuma. Wana pesa za kiganga, wana pesa za kishetani. Sasa wamekuja kwa mtumishi wa Mungu Balaamu, kuhani mkuu, mtumishi wa Mungu mkuu wa kanisa. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa. Wakafanya nini? Wakakaa na Balaamu nyumbani kwake. Waganga hao wana hela za kiganga. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe? Jamani, huyu ni nabii, huyu ni mtumishi wa Mungu. Balaamu ni mtumishi wa Mungu, akibariki anabariki, akilani analani. Alishajua hawa wamekuja na pesa za kiganga, wamechoka kwa mfalme wa Moabu. Moabu amelaaniwa na Mungu. Ni wajukuu wa Rutu hawa ambao Rutu alizaa na watoto wake. Anajua Mungu alitukataza hawa jamaa wamelaaniwa. Sasa anamuuliza, wewe Balaamu, nabii wangu, mtumishi wangu, hawa walio pamoja na wewe ni akina nani? Manake huwajui. Anajifanya wajui. Balaamu anajifanya wajui. Kumbe amemwambia Bwana, Baraka ametutuma na mahela haya hapa. Washamuonyesha hela. Hela ina mambo ndugu zangu. Ni mtumishi wa Mungu, akilani watu wanalaniwa, anatenda miujiza, anafanya miujiza mikubwa, lakini kaona hela za kiganga, kaona hela za Balaki mganga za kichawi, Balaki mfalme na watu wake wachawi, ameanza kuweweseka. Anasema Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu watoka Misri wanamfunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu mtumishi wa Mungu, sikiliza Biblia wapendwa ilivyo tamu, usiende pamoja nao wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Hiki ndio kiburi chetu walokole, sisi hatulaaniwagi. Haleluya! Ukishaokoka hulaaniwagi. Sasa Balaamu akaondoka asubuhi, ameshakatazwa. Kafanya nini? Kafanya nini? Fedha ya kiganga iko hapo, nakwambia, na yenyewe na upako inanuiza. We nikubali, ukiwa na mimi pesa za kiganga, kila mtu atakuheshimu, utakuwa na kanisa kubwa, kila mtu atakuheshimu. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Angalia mstari wa 15.
Shetani alivyo mbaya, anavyofuatilia watumishi wa Mungu ambao wana upako, ambao wanahubiri ukweli, ambao wamelisimamia neno la Mungu, na wao wasipojua ya kwamba pesa ndio shina moja la kutenda mabaya, wasipojua hao wakuu wanatekwa kama Balaamu. Sikiliza, Mungu amekataa wale watumishi wakaondoka, waliotumwa na Balaki wakaondoka. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo kikubwa kuliko wale wa kwanza. Maanake wamekuja na hela nyingi kuliko zile za kwanza. Wanamwendea bishop kwamba aende huyo bishop akawaroge watumishi wa Mungu. Mungu wangu. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi, wameshamuonyesha mihela, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa. Wewe Balaamu, Yesu amekukataza usiende. Msifikiri mabishop wengi wanaharibu kazi ya Mungu. Hawaonyi, wanaonywa. Mungu anawaonya. Ndio maana nakwambia unaposikiliza maneno haya, kimbia kwa jina la Yesu. Toroka, kimbia. Yesu anarudi, anataka kuokoa kuingia mbinguni. Toka mikononi kwa mabishop ambao wako kama Balaamu, wanatamani pesa za Balaki. Kimbia. Angalia mstari wa 18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake. Wameshamuonyesha hela. Wamemuonyesha nini? Naongea na mtu yuko na mimi hapa. Wamemuonyesha nini? Balaki kaona, Balaamu kaona kitita. Balaamu kaona mihela imetoka kwa Balaki. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angelinipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, jamani, kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia. We Balaamu, Baba Mungu wa mbinguni si amekukataza walipokuja mara ya kwanza? Sema aha. Shida hapa ni pesa. Kinachotufanya tutengane na Mungu ni pesa. Niwe na pesa nyingi, niwe na mihela mingi, mabilioni kwa mabilioni yawe mingi, nionekane nina hela, nionekane na mahela mengi. Balaamu mtumishi wa Mungu, pata ufunuo hapa. Sio unakaa tu kanisani, huelewi hata Biblia inaenda wapi. Pata ufunuo hapa. Unaweza kuwa mkuu wako ulio naye yuko kama Balaamu. Balaamu kakatazwa na Mungu mara ya kwanza, usiende nao. Wamekuja mara ya pili, eti anaenda kuuliza tena, ngoja nikaulize tena. Mimi ningemchapa fimbo, lakini Mungu ni mvumilivu, akamwacha Balaamu tena. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu wangu. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa, yani manake kwa kuwa umetamani fedha za aibu, kwa kuwa nilikukataza mara kwanza ukakataa, nikakwambia Balaamu usiende nao, hawa watu wa Balaki usiende nao. Jamani, Mungu anawaonya hao wakuu. Jamani, msipende pesa, muwe na pesa za kiasi, muwe na pesa za kusaidia wengine. Sio nataka niwe na mapesa mengi mimi tu. Ya nini? Mapesa ya nini? Unakufa unayaacha, wala hayakuziki mapesa hayo. Unakufa unapotea, wakati mwingine unakwenda jehanamu ya moto. Sioni kumbukumbu ya Balaamu kama alikufa vizuri. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Ndugu yangu, Mungu alishawakatazaga hao wakuu, msipende pesa. Balaamu kakatazwa na Mungu, usipende pesa. Nisikilize gospel, sema aha. Sasa amemwambia nenda. Mungu sasa amechoka na yeye. Unajua Mungu ametupa maamuzi fulani. Ameweka maamuzi ndani ya mchungaji, ndani ya askofu, ndani ya kwako wewe unasikiliza mafundisho. Mungu ameweka maamuzi kwamba mimi nimekukataza mara ya kwanza, wamekuja mara ya pili, wewe unataka kufuatana nao, basi nenda. Yani nenda ile nenda kwa sababu ya kiburi chako, nenda.
Mstari 22, angalia ili uelewe vizuri. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana alijiweka njiani. Ndio huduma ilianza vizuri ya Balaamu, ilikuwa inaenda vizuri, lakini leo huduma hiyo inaanza kushindana na Bwana. Inaanza kushindana na Bwana, anaanza kushindana na huyo askofu, huyo bishop. Kwa nini? Kwa sababu amependa pesa ya aibu. Hatukuja na kitu duniani wala hatuwezi kurudi na kitu. Oh, tukiwa nazo nguo na chakula tulizike na hivyo. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana alijiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake umekwisha kufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitaru upande huu na kitaru upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Askofu huyu haelewi tu, Balaamu kuhani wa Mungu haelewi tu, vita vimeambatana naye, maneno machafu, maneno ya kumshutumu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini huna upendo na wachungaji walio chini yako? Kwa nini huwasaidii? Wape hizo pesa na wao wafanyie kazi ya Mungu. Lengo la sisi kutoa sadaka ili tuwasaidie wachungaji wengine walio chini yetu wenye shida, lakini askofu mjeuri hataki kusikia. Amekuwa Balaamu huyo, kimbia kwa jina la Yesu. Amekuwa Balaamu huyo, kimbia. Balaamu ameng'ang'ana tu. Punda anamuona malaika, Balaamu hamuoni. Waangalieni waliokuwa wanawaongoza, muige mfano wao na kutazama mwisho wao. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mbali pembeni, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Oh, wakuu akishapenda pesa, Yesu anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka, macho ya kiroho yanapofuka, wanakuwa hawaoni mambo ya kiroho tena, wanaona pesa tu, wanaona zaka tu, wanaona tu mihela, hawaoni upendo tena wa kupenda kondoo, hawaoni tena upendo wa kupenda kondoo zao, kupenda tena punda walio chini zao. Unajua washirika wengine ni punda, wanatubeba wachungaji ili tupeleke injili kwenda mbinguni kwa jina la Bwana. Washirika wengine ni punda wa Yesu, wanatubeba tupeleke watu mbinguni. Balaamu hakuwa anaona, hakuwa anaona malaika, lakini punda anaona. Nataka nikwambie, usipomtaka Yesu aliyekuita umtumikie, ukitaka pesa, ukitaka mashetani na pesa, atamtumia punda kuhubiri injili kwa jina la Yesu. Atatumia watu wadogo, watu wasio na kitu, watu wasio na pesa, watu wasio na elimu, atawatumia kujiinulia kizazi cha watakatifu waenda mbinguni. Rapoposaya. Ndiyo hivyo, kama wakuu mmemwacha Yesu, hamtaki kumtumikia Bwana, atainua mawe yatamtumikia, atainua punda watamtumikia, atainua watu wasio na elimu. Tena wengine mliweka mikono juu yao, mkawawekea mikono juu yao, kama Paulo na Apolo. Paulo aliweka mikono juu ya Apolo, lakini Apolo akawa na upako zaidi hata ya Paulo, na watu wakamwacha Paulo wakaenda kwa Apolo. Ndiyo inakwenda kutokea sasa, ndiyo uamsho inakwenda kutokea sasa. Nasema hivi Wakristo, nasema warokole, toka kwenye makaburi ya dini ya kirokole kwa jina la Yesu. Toka kwenye makaburi ya dini ya kirokole. Yesu amerudi. 28, Bwana akafunua kinywa cha yule punda na akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, hata aibu huna Balaamu, unaongea na punda, kwa sababu umeniudhi Wewe ndio umemuudhi Bwana Balaamu, umemkataa Bwana Balaamu, umependa pesa Balaamu, umeliacha jina la Bwana Balaamu, umeipenda pesa. Ndani ya pesa kuna ufisadi, ndani ya pesa kuna tamaa, ndani ya pesa kuna kuua roho za watu wasiende mbinguni, ndani ya pesa kuna kuwanyonya watu wasimjue Bwana, ndani ya pesa kuna roho ya mufilisi, kufilisi watu wasimjue Bwana, waende jehanamu ya moto. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umeniudhi, hey, umenidhihaki. Laiti ningelikuwa na upanga mkononi mwangu, wewe maana ningekuua sasa. Wewe umekuponya, malaika amekuponya. Unasema ungemuua punda, ungekufa wewe kwanza Balaamu. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote, hata leo nimezoea kukutenda hayo. Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Mshamba wewe, umeshakatazwa mara hizo zote, bado naenda tu. Ndio tunao sasa hivi katika nchi zetu, ndio tunao siku hizi, kizazi hiki cha mwisho, wanapenda tu kuna magari ya kifahari, niwe na magari ya mabilioni ya fedha, roho za watu zinaenda motoni, niwe na mamilioni tu ya fedha, wakati wachungaji wako hawana hata chakula nyumbani mwao, wamejaa madeni, wana hali mbaya ya maisha, wengine wanakufa kwa njaa, watoto wao hata hawana elimu waliosoma, lakini wanatamani uwe na magari ya mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha, na watu wanakufa chini yako. Balaamu, wewe ungekufa leo. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe, nikakuacha, nikamwacha yeye awe hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi. Rudi sasa. Pesa tamu ndugu yangu, arudi. Pesa tamu. Ndio kinachoua makanisa, pesa tamu. Wako tayari kugoshi neno la Mungu, wako tayari kulifanya neno la Mungu lisiwe na nguvu kwa sababu ya pesa. Waite wana hela, utaziacha hizo hela. Naongea na wewe ambao unanisikiliza, unamuona bishop yako kachanganyikiwa na pesa, pesa iko mbele, kimbia kwa jina la Yesu, toroka kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwa jina la nani? Kimbia kwa jina la nani? Wangapi wananielewa maneno ya leo? Wangapi wananielewa maneno ya leo? Mathayo 23 mstari 27, neno la Mungu linasema, Mathayo 23 mstari ule wa 27, Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Farisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri. Bishop mwenye heshima, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Matusi hapo hapo, kutukanane hapo hapo, tunasikia hapo hapo, uzinzi na uasherati hapo hapo, uko humo humo, tamaa ya pesa iko humo humo, dhambi iko humo humo, wala hakuna kuonyana tena kwa habari ya dhambi. Tumebaki tu hey, tunaenda mbinguni. Mbingu ipi? Kuna mafarakano, kuna kugombana. Wewe unapoyaona hayo, kimbia kwa jina la Yesu. Ni chungu kuacha makaburi ya baba yako, lakini utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka hata kwa fimbo kwa jina la Yesu. Tuko tayari kutoka? Tuko tayari kutoka? Hapana mchungaji, unajua mimi nitang'ang'ana mpaka nione mwisho wake. Mwisho wake ni kwenda jehanamu ya moto. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Unajua mchungaji, mimi nimejitoa sana pale, nimetoa pesa zangu nyingi sana kwenye kanisa hili, yaani nimewekeza nikitegemea Mungu anibariki hapo. Ngoja nikwambie utaratibu wa Mungu. Unapotoa sadaka ya ujenzi, Ya ujenzi, ya chochote unachotoka Mungu ni ili ubarikiwe. Unapanda mbegu ubarikiwe. Sasa wewe tangu umeanza kutoa hela mamilioni kwa mabilioni ya pesa, umetoa pesa, kwanza ndio umefilisika, kwanza ndio umeishiwa, kwanza umekuwa maskini kama kapuku, umekuwa kama maskini ambaye hajasoma, huelewi, umekuwa chuma ulete. Kimbia sasa, kimbia sasa, nasema kimbia sasa, nasema kimbia sasa. Wangapi watakimbia leo kwa jina la Yesu? Wangapi watakimbia kwenye makaburi ya dini ya kilokole? Na kuuliza tena, wangapi watakimbia kwenye dini, kwenye makaburi ya makanisa kilokole? Mchungaji, unajua unaniumiza unapoongea maneno hayo, unaniumiza. Na wewe ulitoka kwenye dini za namna hiyo hiyo, nilitoka kwenye dini za namna hiyo hiyo, nilitoka na wewe toka kwa jina la Yesu, na wewe toka kwa jina la Yesu, na wewe toka kwa jina la Yesu. Sasa mchungaji, mbona najisikia vibaya? Ndio maana nimekuambia uchungu wa kutoka kwenye makaburi ya baba zetu. Toka kuanzia leo. Toka kuanzia leo. Toka kuanzia leo. Toka kuanzia leo. Ibrahimu alitoka kaacha makaburi ya baba yake Tera. Baba yake akamwambia, mwanangu Ibrahimu, nakupenda. Unaenda wapi wewe? Kaa hapa tuendelee kuishi na mimi baba yako. Ibrahimu aliacha makaburi baba yake Tera, akakimbia akaondoka. Ndio huyu tunamuita baba wa imani. Haleluya. Na wewe umekwisha kuwa mtu mzima sasa, unapambanua mema na mabaya. Wewe umeokoka miaka mingi, lakini uko na hawa baba wa kiroho, makaburi ya baba wa kiroho. Huu ni wakati wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoondoka kwa hiari yako, zitakuja fimbo ndio utaondoka. Kitakongoroka kila kitu. Kila kitu kitaondoka kwako, ndio utajua kwamba Mungu anakuhitaji. Unajua wokovu unatoka kwa Bwana, na wokovu ni wa mtu na Mungu. Haleluya. Kama kweli umeokoka na umekaa na hawa watu wa namna hii, nakwambia utatoka tu kwa jina la Yesu. Utapereketwa, moyo utakereketwa huko ndani mpaka utatoka tu. Utachukia hiyo dini mpaka utakimbia tu kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu amekuita ili umletee watu mbinguni, ili umletee Yakobo, ili umfufulie watu waende katika ufalme wake, utatoka tu kwa jina la Yesu. Nasema utatoka kwa jina la Yesu. Eti kwa macho unaona, kanisa la kilokole kabisa, watu wameokoka kabisa, wanaenda kushtakiana mahakamani. Umewahi kusikia wapi? Yesu akasema, yani kwenu hakuna mtu mwenye hekima hata mmoja, ya kwamba mambo yenu ya kanisa mnaenda kuyapeleka kwa watu wasio haki, watu watenda dhambi, Ndio mnapeleka wakawahukumu maneno yenu watenda dhambi. Ndio kusema kwenu hakuna mtu mwenye hekima hata mmoja. Hata aibu hawana wakuu wa dini hawa, dini za kilokole, eti wanaenda kushtakiana. Wamesahau Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 4 mpaka wa 9, tusishtakiane, bora mtu akunyang'anye aondoke na vitu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini shina moja la mabaya ni kitu gani? Ni kupenda pesa. Wamependa pesa, wako tayari kushtakiana mahakamani. Sasa bora tu bwana mahakama ikatuamulie, haiwezekana akachukua gari langu, mwacha aende na gari lako, kwani ulizaliwa nalo? Nauliza, kwani ulizaliwa na hilo gari? Halo. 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 Angalia wewe mwenyewe. Uko kwenye wokovu, umeokoka tangu zamani, lakini uko kwenye wachungaji, uko kwenye wakuu, baba zetu wa zamani wa kilokole, uko kwenye makaburi ya kiroho ya baba zetu wa kiroho. Unatakiwa utoke. Bwana Yesu, wewe angalie tu kwanza, umeshapoa. Hata Yesu mpendi tena. Sasa hivi mawazo yako yote ni kurudi nyuma, uache wokovu. Ukiwaza ulivyofanyiwa, ulivyotendwa na mkuu wako, moyo unauma, umechoka. Muongo tu siku hizi, unaongea uongo kama kawaida tu. Kwa nini? Bado uko kwenye misingi ile ile ya makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia leo kwa jina la Yesu. Kimbia leo kwa jina la Yesu. Umebaki na picha ya Yesu. Yesu alishaondoka. Umebaki na picha. Unajua mtu unaweza kuwa na picha ukajigamba, hey, niko na Yesu, niko na Yesu, niko. Si umewasikia kuna jamaa zangu wengine wameokoka eti na wenyewe wanasema wameokoka. Wanapewa picha na mitume na manabii. Anamwambia tembea na hiyo picha yangu. Ukifika mahali popote tatizo likikupata, wewe onyesha tu hiyo picha, ushaliwa wewe. Ulishaliwa wewe, tembea na jina la Yesu.
Tembea na jina la Yesu. Tembea na Yesu. Bwana asifiwe. Sio kutembea na picha ya Yesu. Wako watu wamechoka hoi, yaani wanatembea na picha ya Yesu. Yesu alimwacha kwa sababu gani? Bishop wako mkuu wako kakuondolea hiyo nguvu. Yesu anataka kukurudisha leo. Anasema waangalie waliokuwa wakikuongoza, uangalie na mfano wa mwisho wao, uige mfano wao. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yako. Hizi ni siku za mwisho, ndugu yangu mpendwa. Utahukumiwa sawasawa na haya unayosikia. Utahukumiwa sawasawa na dini fulani, na askofu fulani, na mchungaji fulani. Utahukumiwa sawasawa na injili ya Baba Yesu, ya Bwana wetu Yesu. Unasikia sauti hii? Geuka sasa kwa jina la Yesu. Geuka, acha makaburi hayo kwa jina la Yesu. Nasema geuka kwa jina la Yesu. Nasema geuka kwa jina la Yesu. Mwache Balaamu aendelee mbele. Mwache Balaamu aendelee mbele na mambo yake. Wewe geuka, mfuate Bwana Yesu. Wangapi nasema leo mimi nitamfuata Bwana Yesu kwa jina la Bwana? Naongea na wewe, umeokoka miaka mingi, umeokoka miaka mingi, lakini mizimu ya nyumbani kwenu inakuvuta. Kuna vitu hutaki kuviacha, hutaki kuacha marasta, hutaki kuacha matakataka fulani ambayo Mungu hayapendi, hutaki kuyaacha. Yaache kwa jina la Yesu. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Wana wa Israeli walipokuwa wanarogwa na Balaamu na Balaki, nataka nikwambie, wana wa Israeli walipokuwa wanarogwa na Balaamu na Balaki, maana ukifuata pale mbele, Balaamu na Balaki wakaenda wakatoa sadaka ya ng'ombe, ya kondoo, wakawaroga Waisraeli. Kilichofuata mlango ule wa 25, Biblia inaniambia kwamba ndipo Israeli wakaanza kuzini na Moabu. Ndio najiuliza swali, hivi kwa nini kwenye dini yenu makaburi ya kiroho, ya kiropendo, ya kirokole kuna zinaa sana kwenye huduma hii? Kwa nini kuna zinaa? Roho ya uzinzi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Balaamu alifanya ubabe huu. Alitamani pesa ya kiganga, alitamani pesa ya kichawi, alitamani pesa ambayo Mungu alimkataza, alitamani pesa ambayo Mungu aliikataa. Ndio maana unasikia upande huu, huyu mtumishi mzinzi, unasikia mtumishi wa kirokole kazini na mshirika wake, kazini hivi na vile. Shida ni nini? Shida ni Balaamu kiongozi. Kichwa kikiharibika na mwili unaharibika. Utatoka leo utoki? Utatoka leo utoki? Wangapi wako tayari kutoka kwenye dini za babu zetu kwa jina la Yesu? Kwenye makaburi ya babu zetu kwa jina la Yesu. Ndio maana unatamani kurudi nyuma. Wako watu hapa tunasikiliza neno la Mungu, yaani wao wako kanisani kabisa, wanasema tumeokoka, lakini kwa kweli wanampenda Yesu theluthi moja. Robo tatu hawampendi Yesu, hawamtaki Yesu, hawana habari na Yesu. Kwa hiyo amekuja kanisani hapa kwa sababu tu aliitwaga ameokoka na watu wanafahamu ameokoka. Kwa hiyo yuko hapa kanisani unamuona. Robo tatu hampendi Yesu, theluthi moja ndo anampenda Yesu. Kwa sababu gani? Mizimu ya ukoo wenu inakuvuta. Ndio maana upendi mafundisho, upendi ukweli, upendi waambiwe dhambi, upendi waambiwe jamani, kimbia kwenye mapokeo haya, kimbia kwenye makaburi haya. Unaona, acha mimi niendelee kubaki hapa hapa. Unajua mimi nimekaa sana hapa na miaka mingi. Hata basi unaweza kupanda miaka mingi, lakini sio la kwako. Shuka, ondoka, nenda kwingine kwa jina la Yesu. Shuka, ondoka, kapande gari lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kutoka kwenye makaburi ya baba zao? Weka mkono wako mbinguni kwa jina la Yesu. Kaburi la nyumbani kwenu unataka kutoka, simama juu pale ulipo kwa jina la Yesu. Unataka utoke kwenye kaburi la babu yako, ninataka kuomba sasa hivi, nataka niombe sasa hivi. Na yule ambaye anasema mchungaji, nataka nitoke kwenye makaburi ya baba zangu wa ukoo, namba moja. Wengine nasema nataka nitoke kwenye kaburi la dini yangu ile kubwa, simama juu pale ulipo. Mwingine anasema nataka nitoke kwenye kaburi la kilokole, simama juu pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mpendwa, Yesu ndiye aliyemwaga damu msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hakuna babu aliyekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hakuna kiongozi wa dini aliyekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini kwa sababu ya kufuata mizimu ya hawa wakuu wetu, leo tumefika mahali pabaya hapa. Maisha yamekongoroka, hatuna pesa, maisha ni magumu, maisha ni mabaya, pesa imetukimbia, maisha yamekuwa ni mabaya. Kwa sababu gani? Miungu ya baba zetu hii, miungu wametufanya wengine Tuwe chuma ulete kwao. Oh, sasa njoo mbele za Bwana. Nataka uombe mbele za Bwana. Umwambie Bwana, mimi nataka kukufuata wewe sasa. Maana niliwafuata watu, walinifundisha kweli, waliniozesha kweli, walinifanyia mambo mazuri kweli, lakini leo wamegeuka. Nataka nikufuate wewe Yesu. Mwambie Yesu, nionyeshe njia ya kweli. Mwambie Yesu, nionyeshe njia. Atakuonyesha njia. Mwambie Yesu, nionyeshe njia. Mwambie Yesu, nionyeshe njia. Naongea na wewe ambaye kabisa usiku ukilala unaota ndoto na babu yako na bibi yako aliyekufa. Nataka nikwambie leo, mwambie Yesu, nisaidie leo, nitoe kwenye miungu ya babu yangu, nitoe kwenye makaburi ya baba yangu. Baba yako, oh, ndio naita ndoto naye usiku, babu yako, bibi yako, Yesu anataka kutenge naye. Hebu njoo mbele za Bwana wakati tunaendelea kuimba, mwambie Bwana, nitenge na mizimu ya babu, nitenge na mizimu ya dini yangu, nitenge na mizimu ya dini ya kilokole. Piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana. Utajijua hizo ndoto ili ziishe, ndoto ziishe za mizimu hizo, ni wewe kuomba. Mwambie Baba, nirudishe sasa, nije kwako, nionyeshe njia. Hizi ni siku za mwisho, nataka nionyeshe njia. Niende wapi Bwana? Niende wapi Bwana? Nifanyeje e Bwana? Wewe ndiye uliniongoza kwenda kwa mkuu huyo, wewe ndiye uliniongoza kwenda kwa kiongozi huyo, lakini naona amekengeuka leo, ameiacha njia yako, ameiacha njia yako, kumebaki dhambi, kumebaki uovu na uasi. Niongoze Bwana. Sijasikia watu wakiomba, sijasikia watu wakiomba. Mwambie Bwana, nitoe kwenye mizimu ya babu, kwenye makaburi ya babu, kwenye makaburi ya bibi. Iko wapi sauti? Sijasikia sauti yako. Mambo mabaya kwetu kwa sababu ya mizimu, mambo yetu hayaendi, biashara zetu haziendi, watoto tumepata wawili tu basi, tunatamani tupate mwingine, hayuko. Shida ni nini? Makaburi, makaburi. Hata ukishika mimba inaporomoka. Kwa nini? Ni amri ya makaburi ya babu yako ndio imepanga, hamruhusi kuzaa watoto zaidi ya wawili. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nitoe kwenye makaburi ya babu yangu. Taja kule nyumbani kwenu. Huu ni wakati wa kuomba, sio kuzungumza. Huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kuongea na mwenzako. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Kuna uzinzi mwingine, ni uzinzi umetoka makaburi ya babu zetu. Mtu unakuwa mzinzi tu, binti unakuwa mzinzi tu, kaka unakuwa mzinzi tu, unatoka kwenye makabila yetu, koo za baba zetu, makaburi ya babu zetu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nisaidie Bwana. Ningeomba tusimame tumheshimu Bwana, msimame msimheshimu Bwana. Mwambie Bwana, nitoe kwenye makaburi, niko kwenye makaburi. Ndio maana unaota ndoto, unaota ndoto. Naomba tusimame mbele za Bwana. Hebu mheshimu Mungu, hata kama mheshimu mchungaji, mheshimu Mungu. Mwambie Bwana, nitoe kwenye makaburi ya bibi yangu, ya babu yangu, ndiye ananiendesha, ndiye ananiendesha. Yesu anakuona. Watoto wetu waombe, omba watoto, watoto omba, mwambie Yesu, nitoe kwenye makaburi ya baba yangu. Baba yako ni masikini, na utakuwa masikini hivyo hivyo. Mama yako ni masikini, na utakuwa masikini hivyo hivyo. Bibi yako ni masikini, na utakuwa masikini hivyo hivyo. Pahali pa kuomba hapa, hebu omba mwenyewe. Wewe unajua kuomba, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana, nitoe kwenye kaburi hili. Bwana, nitoe kwenye kaburi hili. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, anakusikia, anakuelewa, anakuelewa mpendwa. Hebu mweleze Yesu akutoe.